Kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi ili wakae kileleni mwa kundi hilo, na hatimaye Simba wakafanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mabao ya Simba yakiwekwa kambani na Kibu Dennis pamoja na Ateba, na hili lilikuwa ni bao la Ateba bwana.
Baba huko kazini, Mpanzu kaweka katika half space, what a pass! Ateba kaficha mali, goalkeeper amekwenda kutambaa tu pale. Mtoto tete, mtoto tete, tete, tembea mwanangu, tambaa. Lionel Ateba anaweka bao la pili, anacheza sebene, wanasakata rumba, anachukua, ameweka wa ni furaha sana kwa Murtaza Mangungu. Huyu ni rais wa TFF, anafurahi kuona timu yake ya Tanzania imefunga bao la pili. Simba Sports Club wameinyanyua mechi tena. Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ni furaha.
Yes, ilikuwa ni bao muhimu sana kwa mnyama Simba katika mchezo wa leo. Ushindi ambao umewafanya Simba wakae kileleni. MC Paul, man of the show.
Yes, my bro.
Nadhani tumsikilize kocha Fadlu Davids, halafu tuje tuangalie mchezo wenyewe ulivyo, mnyama aliwezaje kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Ndio.
Performance in the first half, really exactly what we wanted to do. Put them on the back foot, play the match in the opponent's half, and create chances. Yes, there are always going to be moments when you don't score. But half time we corrected a few details that were key. But how we started the second half, how we even went higher up the pitch with our centre backs playing in the opponent's half, and we kept the pressure on with wave after wave, despite not having a crowd. And that's exactly how we want to play football, to dominate, to keep them there, not allow any counter-attacks. And I don't want to be disrespectful, but it should have been 5-6, and a really fantastic performance overall. And that's exactly how we wanted to see football being played, total domination from start to finish. And yeah, I can only be proud. I'm very happy with Elie Mpanzu. You know, it's difficult to, if you take our curriculum of 6 months, to squeeze it all into a short space of time. Which position do I have to take? Do I have to be wide? Do I have to be inside? Do I have to make counter movements? I'm talking about the attacking structure, not even the defensive part. There's a lot of details that goes into how we press, when we press, in which direction do we press. So I'm extremely happy how he's adapted, how he's come into the team. The goals will come. We can see the threat is there, fantastic today for the first time maybe in the matches, making runs beyond the defense line, so that's really good. And you know, that's his skills. He can receive it wide, he can receive it inside, he can go in a one against one, and now finally we saw the runs in behind. The goals will come. He has so many attacking skills within his arsenal, so it's just a matter of time, and when he does start scoring, I'm afraid he won't stop. It would have been a different game. I think we would have probably been more dominant. I think we would have put them even more on the back foot. I'm not really sure how you put them on the back foot, but yeah, I think tactically today, really, with Mpanzu, Kibu and Ahoua really getting to understand each other, getting to understand each other's movements. Hence, you can see, although we've played the same lineup for the past 3 games, but there were differences in positioning, differences in details, differences in which opponent we play, and the center making late runs as a number 10. Today a little bit slightly different. So that's exactly the steps we want to take, the flexibility to be able to change things up. When you are dominating, how can you turn this domination into goals? And that was the details that not only won us the game, but you know, helped us mature as a team step by step.
Kocha Fadlu Davids kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba akizungumza mara baada ya mchezo huo, Simba ambao iliwabidi wasubiri hadi kipindi cha pili na kupata ushindi wa mabao hayo mawili. Kibu Dennis akiingia kambani dakika ya 61 ya mchezo, lakini dakika ya 79 Lionel Ateba Akawanyenyua vitini tena mashabiki wa Simba na kuandika bao la pili na kuhitimisha ushindi wao, mechi ambayo Simba waliitawala kwa asilimia kubwa kweli kweli. MC Paul.
Ya, siku njema kabisa kwa wekundu wa Msimbazi, lakini pia kwa nchi nzima kiujumla, sababu ukipata nafasi ya kuongoza kundi ina maana kuna favors kadhaa zinapatikana. Moja, kukutana na opponents ambao wapo less effective, lakini pia unapata nafasi ya mchezo wa marudiano kuja kuchezea nyumbani kwako.
Nyumbani.
Costantine alikuja na mkeka ule ule ambao ndugu zao waliutumia siku ya jana, kwa maana ya MC Alger. Yes, walikuja kusit very deep, wakaweka mistari ya ulinzi mitatu mpaka minne, yote takriban yadi 25 kutoka mahali alipo goalkeeper. Yote ni nini? Kumwachia eneo kubwa la mnyama Simba kuweza kuweka mipango yake, lakini kuwa na ugumu kuweza kuifungua mstari mmoja baada ya mwingine wa ulinzi. Ni kitu kile kile ambacho kwa asilimia kubwa ni kama vile walikuwa wanafanya mazoezi pamoja na ndugu zao wa MC Alger, lakini leo hii hapa walikuja kukutana na solution ya aina tofauti ambayo mwalimu Fadlu Davids ni kama vile alikuwa ameshajiandaa kwenda kukabiliana nao. Tunapocheza dhidi ya timu ambayo ina sit very deep, ni ngumu sana kufanya dribbling za mtu mmoja mmoja. Ndio maana hata watu ambao wamekuwa wazuri kwa dribbling kama Jean Charles Ahoua tulishindwa kuona akijaribu kufanya iko kitu, kutambuka mstari mmoja na mwingine wa ulinzi. Nini unachoweza kukifanya? Twende kwenye alternative, tupigane pasi fupi fupi tukitembea, au la sivyo kama haziwezi kuongea, twende tutengeneze namba ya watu, tutengeneze pembe tatu kila eneo la box la mpinzani wetu. Kwenye half space ya kushoto tutengeneze pembe tatu. Mvute Jean Charles Ahoua, msogeze hapa karibu yake, asimame Elie Mpanzu, lakini pia anaposogea kapteni Hussein Zimbwe, kati yenu nyote watatu fanyeni rotation ya mpira mkisubiria nyakati ambapo mabeki watafanya kusinzia mahali popote tupenye. Lakini pia upande wa kulia msogeze Kibu Dennis, sogea juu kidogo Ngoma, tuweze kutengeneza pembe tatu pamoja na Jean Charles Ahoua. Yote hiyo ni kujaribu kucirculate mpira baina yao, kusubiria nyakati ambayo safu ya ulinzi ya Costantine watazubaa kuweza kuleta madhara. Ama la sivyo ukiweza kufeli kwenye mpango wa kwanza wakiwa smart na bado mkashinda kuweza kuwa over smart kwenye nafasi walivyoziziba ya mianya, basi tujaribu kupiga from the long range. Na ni kitu ambacho tangu dakika ya 30 ya mchezo mpaka mnyama anakuja kupata goli la kwanza, unaweza ukaona ndo approach ambayo mwalimu Fadlu Davids alikuja kuitumia. Kama tunashindwa kuifungua ngome yao, tupige from long range, tunaweza tukapata kitu. Na Simba wanapigaji wazuri, Elie Mpanzu mara kadhaa alijaribu, uwezo wa Kibu Dennis kila mmoja anaujua. Jean Charles Ahoua ambaye mara kadhaa amekuwa akikutana na mipira kwenye njia, ilikuwa ni ngumu kukutana nayo ndani ya 18, lakini from 25 yard hapa mita 24 25 nje tupige miwa ambayo inaweza kaleta madhara, na shuti moja fantastic la Kibu Dennis likaweza kufungua mlango kwa Simba Sports kupata goli la kwanza. Kuanzia hapo mipango ya Costantine sasa kipaumbele kikabadilika. Kuna sababu tena ya kusit deep, twende tujaribu kuweza kumvizia mnyama kwenye counter, ikaacha mianya baina yake. Baada hapo mechi ikawa rahisi kwa mnyama hadi anafunga goli la pili.
Ni kama Kibu Dennis, naweza nikasema ni kama alienda kumfundisha Mpanzu. Sijui kama nitakuwa niko sahihi, kwa sababu kabla ya goli hilo la Kibu Dennis kuna nafasi kadhaa ambazo zilipatikana, Mpanzu alipata, lakini shughuli ilikuwa ni nzito sana ya kuweza kukwamisha mpira wavuni.
Ni kweli Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye usajili wake ulichelewa. Baada ya kuchelewa ilimlazimu kukaa takriban miezi kadhaa, yaani raundi ya kwanza yote bila kushiriki kucheza mechi za kimashindano. Kwa hiyo unaweza ukasema labda yupo katika adaptation period. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwa nini Kibu alienda kufanya beta zaidi ya Elie Mpanzu, moja kati ya vitu ambavyo naona kocha Fadlu Davids ameviwini katika timu yake ni mentality. Yaani katika eneo la fikra za wachezaji wake Fadlu Davids amewini kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unaiona yani Simba ikiwa inahitaji kitu fulani kuanzia kwa goalkeeper, defensive line, holding midfield, attacking midfield mpaka kwa striker. Unaona kabisa sasa hivi timu yetu tupo 0-0, tunahitaji bao ili kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo huu. Unaona kipindi cha kwanza jinsi walivyokuwa na struggle, mpango wao walivyokuwa wanaufanya. Kipindi cha kwanza walikuwa wanakabia kuanzia juu, lakini ulikuwa unaona wanakaba pia kwa kumheshimu mpinzani. Utaona pale mbele kuna line ya wachezaji kuanzia striker, nyuma yake kuna wachezaji watatu wanawaforce, wanakutafuta bao. Walivyoona kipindi cha kwanza kimeshindikana, wale jamaa walikuwa wanacheza deep sana. Unaona kipindi cha pili mbinu zikabadilika kama walivyoongea hapa MC Paul.
Wakaona sasa tumeshafanya kila kitu, tumefanya runs nyuma ya mabeki, tumepigana pasi fupi fupi, tumefanya kila kitu, na bado hajapatikana goli. Tufanye nini? Tuanze kushuti kuanzia eneo la nje ya 18. Wamefanya pale watu kadhaa, niliona Mpanzu alifanya, akawa mpira inaenda nje, alijaribu Fabrice Ngoma, tukaona mipira pia ikawa haikubali, amejaribu Ahoua, mpaka anakuja anafanya Kibu Denis kwa alikuwa kwamba ni swala labda la kubahatisha kwamba Kibu tu alikurupuka from nowhere nipige, kwa ilikuwa ni mpango. Unaona kabisa Fadlu amewini mentality ya wachezaji wake kwamba okay, tumejaribu hili swala la kwanza, tekniki hii imefeli. Haya, tujaribu hii ya pili. Haya, tupige mipira nyuma ya wachezaji, tutupe mipira watu wafanye runs, imefeli. Okay, attacking midfield. Wing nani, fullback zitakimbia, kwa fullback zao zitavutika, nyie mingieni kwa kati, pigeni kwa hadi attacking midfield na holding midfield, wakawa wanafanya hivyo. Mwisho wa siku zikapigwa pale pasi, Kibu Denis akaja akafaulu mtihani, akapiga ikafunga. Na baada ya hapo ndo mchezo ukabadilika.
Ndio.
Maana baada tu ya kufungwa Constantine kama vile wakaona hatuna cha kupoteza, tumeshafuzu, tulichokuja kufuata huku ni kuongoza kundi. Tunafanyeje? Tufunguke. Na uliona baada tu ya kufungwa goli walifanya substitution ya wachezaji wanne. Kwa hiyo ukaona kabisa ni kwamba kweli mechi ishabadilika sasa, uhitaji wake ni tofauti. Na hapo ndipo walipoanza kuacha mianya. Nilipokuja kufurahi zaidi na mbinu za kocha Fadlu, nilitegemea baada ya kupata goli wale na wao kufunguka, labda Fadlu atarudi nyuma. Hakufanya hivyo. Niliona hata wakati wanapata water break ambao walifanya substitution 4.
Yeah.
Ndo kwanza yani wachezaji wa Constantine hawajarudi, wao wameenda kujipanga mbele, wameanza na wachezaji wanne kukaba, yani huko akakaa kwenye pembe zile za 18, huko amekaa huu, hapa amekaa Mpanzu, pembeni Kibu na Ateba.
Yeah.
Wameanza nne, afu mmoja wao yupo katikati pale. Yaani wameanza na kufanya high defensive wachezaji watano. Kwa hiyo ni kama vile kwamba tumepata bao, wewe funguka, ila si bado tunaanza kukabia juu. Pale ndo alipoua mchezo. Kwa maana yake wakaendelea tena kuwatawala. Kwa nimpongeze sana kocha Fadlu, yani ameweza kuwini mentality ya wachezaji wake.
Semaji la CAF wanasemaje baada ya ushindi huu na Simba anakaa kileleni hadi hivi sasa?
Awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Ni ushindi ambao tulihitaji. Ilikuwa ni mechi ambayo ina majonzi makubwa. Leo tumecheza mpira wa hali ya juu sana, tumecheza mpira wa kiwango kikubwa mno, tumecheza mpira wa maana kweli kweli. Ukitaka kuangalia hilo tazama nafasi ambazo tumezikosa, si kwa ubora wa mpinzani wetu, bali kwa makosa yetu sisi wenyewe. Lakini tulikuwa na uwezo wa kumtandika mpinzani wetu mabao yasiyopungua hata matano. Lakini yote kwa yote ndio football, mchezo wa makosa. Tumeondoka na ushindi wa magoli mawili, tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Tulihitaji ushindi ili tuongoze kundi, tumepata ushindi. Na ieleweke wazi, hatukihitaji kuongoza kundi ili tukacheze na vibonde. Kwenye hatua ya robo fainali hakuna kibonde, vibonde wote wametoka hatua ya makundi. Naomba nirudie hapo, tulihitaji kuongoza kundi, sio kwenda kucheza na kibonde. Robo fainali ambayo ina timu 8 ligi ya mabingwa na ina timu 8 kombe la shirikisho, hakuna kibonde. Vibonde ni timu 8 ambazo zimeondolewa kwenye ligi ya mabingwa na timu 8 ambazo zimeondolewa kwenye kombe la shirikisho. Hao ndio wanatengeneza umoja wa timu za vibonde. Lakini huku kwenye robo fainali kila timu ni ngumu, lakini tulihitaji kuongoza kundi ili kusimika heshima yetu. Tulisema wazi kwamba sisi ndio timu bora kati ya timu zote ambazo zinakutana kwenye kundi A, lakini advantage ambayo tulikuwa tunaililia sana ni kwenda kuanzia ugenini kwenye robo fainali tuje tumalizie Benjamin Mkapa. Hilo limetiki na tunasubiri mpinzani wetu tutakayepangiwa naye, kiama chake kiama chetu, mnyama anakwenda hatua ya nusu fainali insha Allah.
Semaji la CAF huyo Ahmedally anakuambia wao wanaenda kukutana, hawaendi kukutana na kibonde.
Ndio.
Sawa eh? Sio kwamba ameongoza kundi ili watu wengine wanadhani kwamba yakiongoza kundi ataenda kukutana na kibonde. Anasema hakuna kibonde ambaye ametinga robo fainali. Vibonde wote, sawa eh? Wameshatolewa kwenye hatua ya
Hatua ya makundi.
Hatua ya makundi.
Na uzuri
makundi, klabu bingwa pamoja na shirikisho, vibonde wote.
ila uzuri waliwahi kupitia circumstance kama hii. Waliwahi kuongoza kundi. Nakumbuka alikuwa amemuongoza Lali nafasi ya pili. Walikuwa na overconfidence.
Wakakutana na timu ambayo kwenye ligi ilikuwa haifanyi vizuri katika msimu husika. Watu wengi wakaamini kama vile jambo limeisha, akaenda akachukua 4. Kwa hiyo naamini viongozi wa Simba wanajua nini cha kufanya, kwa sababu walishawahi kukutana na hali kama hii na wakamalizia mchezo nyumbani. Kwa hiyo kumalizia mchezo nyumbani hakukupi credit kwa moja kwa moja kwamba wewe ndio utafuzu.
Ndio.
Waliwahi kupitia na walichokutana nacho walikiona. Kwa hiyo wanatakiwa wajipange.
Job, lazima wawape credit Simba, wanajua kucheza hizi mechi hizi.
Kwa nini usiwape credit wakati walishapata tiketi yao mapema na wanamaliza kundi wakiwa top? Kwa hiyo hiyo ndo namna pekee ambayo unaweza kawa unajibu zile hoja za kuto kufika klabu bingwa, kuto kuingia kwenye klabu bingwa kwa msimu ulioisha. Maana yake the only thing ambayo unaweza ukarespond nayo ni kufanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho.
Ndio.
Hakikisha unafika mbali kadri inavyowezekana. Hicho ndio ambacho unaweza kukifanya. Kwa hiyo nilikuwa nasema kabla ya hii mechi ya mwisho, nilikuwa naambia kwamba michuano ni tofauti na ligi. Michuano inahitaji mahesabu mazuri zaidi, na kila hesabu ina maana mbele ya safari. Kwa hiyo hiki walichokifanya leo Simba ni hesabu nyingine ya kwenye michuano. Hakikisha unamaliza top, ukutane na mtu wa pili kwenye kundi lingine, lakini pia ukaanzie ugenini uje umalize
Ndio.
Nyumbani.
nyumbani. Yeah. Inaweza isiwe na maana sana kwa sababu michuano yetu bado ina kanuni ya goli la ugenini, lakini bado ina advantage kubwa wewe kumaliza mchezo wako wa maamuzi nyumbani. Yaani nafasi yako ya kujitetea iko nyumbani, either kuvuka ama kubaki ni nyumbani. So ina play to advantage.
Ina play advantage. Hawa ni Simba na so far tukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, leo nikikuuliza MC Paul, nani ambaye unaweza kusema alikuwa katika form nzuri sana Simba na unaweza ukasema kiukweli huyu leo tungeweza kumpa man of the match?
Viwango na performance ya siku nzima ya leo hapa kwa asilimia kubwa walikuwa wanakaribiana. Mosi, sababu wapinzani ni kama vile walisarenda game kwenda kwa mnyama. Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi chache sana ambazo mchezaji mmoja mmoja ilibidi aume meno kufanya vitu vya individual brilliance. Muda mwingi possession ilikuwa kwa mnyama na alikuwa anacheza mbele ya safu ya mpinzani. Kwa hiyo ilikuwa inategemeana zaidi namna gani ambavyo pairs za players ama wawili watatu combination zao za pamoja, lakini still unaweza ukampatia credit Kibu Dennis moja kuweza kuwa na energy ile ile na attitude ile ile, kitu ambacho ameshakiprove kwenye mechi nyingi kubwa za kimaamuzi, na leo tena kwenye mechi ambayo inahitaji maamuzi, wakati anahitajika mtu mmoja kusimama kwa ajili ya kufanya maamuzi magumu, alikuwepo mahali pale. The way ambavyo aliweza kuipropose pasi ya kwanza akairudisha, ya pili akaelekeza kabisa kwa mpigaji, I mean kwa pre-assist maker iweke pale, yani kabla hajapigiwa hajaletewa assist, kamuelekeza mpigaji wa kwanza iweke pale, akijua kama vile atakutana nayo mahali gani, na ilivyofika kwake straight one touch akaipiga kwenda mahali ambapo ilikuwa ni ngumu kwa kipa kuweza kufika. Lakini hata pia mara baada ya kufunga lile goli, kuna moment Constantine walirejea mchezoni wakawa wanaenda kuwashambulia Simba Sports. Kuna clearance nyingi sana ambazo za mipira hasa ya kichwa kwenye set pieces, ulikuwa unamkuta Kibu Dennis anaenda kufanya pia majukumu ya kiulinzi kuhakikisha usalama wa mnyama kwenye mchezo.
I can go to Kibu kwamba man of the match. Job, kwako nikikuuliza, kwangu namuona Kibu Dennis ni mchezaji hatari sana kwenye uso wa goli la mpinzani kuliko Mpanzu.
Swali lako mbona linahitaji maelezo kuliko jibu la moja kwa moja?
Linahitaji maelezo.
Ya, kuliko jibu la moja kwa moja.
Unataka maelezo kutoka kwangu au vipi?
No, yani maana yangu ni kwamba mtazamo wako ulioutoa siwezi
Yes or no, alafu
haiwezi kuwa yes or no. Yani ndio maana nikakwambia linahitaji maelezo kuliko jibu la moja kwa moja. Kwa sababu at this time around Mpanzu hana goli hata moja.
Haya. Ndio.
Ya, Kibu tayari ameshafunga kadhaa. Kwa hiyo uko kwenye position kabisa ya kusema kwamba Kibu anaonekana ni mzuri zaidi mbele ya lango kuliko Mpanzu. Lakini majukumu anayocheza yanamfanya Mpanzu kuwa katika hayo maeneo ya kufunga. Labda yeye anatumika kwenye jukumu la kutengeneza zaidi na kuhakikisha vitu vinatokea. Na ndio maana kwenye magoli ya leo si kama ameonekana kwa assist, lakini ameonekana kuwa involved kwenye utengenezaji wa yale magoli.
Magoli.
Na eventually katika one of the scorers ni Kibu Dennis.
Ndio.
Kwa hiyo lakini yeah, hapo hapo ndio unaweza kaanza kuhoji hata huyo Kibu mwenyewe anazo ngapi?
Na ametoa assist yeye.
Kwa hiyo Kibu anahitaji kufunga zaidi. Sio kama naeleweka. Anafunga ndio, lakini anahitaji kufunga zaidi ili kukaa kwenye meza fulani na ya mazungumzo. Mara nyingi watu waga wanamuona kama Kibu si mchezaji muhimu sana Simba kwa sababu hana namba za kutosha. Lakini mimi niliwahi kuambia watu yani Kibu ndo mchezaji hatari Simba kuliko hao wengine ambao mnaona wana namba za kutosha. Katika ule wakati ambao Barua ana goli kuliko Kibu. Niambia it's just a matter of time kabla Kibu hajaanza kupewa nafasi ya kucheza alafu mtasahau hao wengine kucheza. Kwa sababu kuna vitu vingi anavifanya ambavyo ni kwa kocha vina manufaa makubwa. Inawezekana afungi lakini akakutengenezea faulo za karibu na goli za kutosha. Inawezekana akawa bado hana finishing nzuri sana, lakini anasababisha kila aina ya matatizo kwa fullback ambaye anakutana naye. Na inawezekana pia anamsaidia fullback wako kwenye kuzuia. Kwa hivyo vitu vyote ukiviambatanisha kwa ujumla, Kibu ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana ndani ya Simba, sana kuliko ambavyo watu wanafikiria, kuliko hata idadi ya magoli ambayo wanamhesabia.
Fadlu amemzungumzia Mpanzu, na nikikwambia Mpanzu ana laki nini utasema nini?
I think kwa sababu bado hajapata goli la kufungua. Muda mwingine unahitaji goli moja alafu vitu vingine vianze kukaa sawa. Lakini ukiangalia, ukitoa numbers, yani ukitoa yeye kufunga kwa ujumla ameongeza nini kwa Simba? Hicho ndo kitu ambacho watu wanapaswa kujiuliza. Na of course hajafunga, lakini alichokiongeza kwenye kikosi cha Simba unakiona. Creativity. Maanake sasa hivi jukumu la utengenezaji aliko kwa Ahoua peke yake. Mpanzu naye anamsaidia kwenye kucreate. Kwa hiyo inakuwa ni two dimension. It's either Mpanzu either Ahoua. Kwa hiyo kuna namna ambavyo majukumu yameshuka kwa Ahoua. Na hata sasa hivi angalia ambavyo watu wamepunguza namna ya kumzungumzia Ahoua. Jicho lilikuwa ni moja tu, watu wanaangalia Ahoua ametengeneza nini, amecreate haja create. Baada ya hapo discussion zinarudi. Oh, ametengeneza lakini ametengeneza kwa set piece tu, lakini tunahitaji mtu mwingine. Kwa ndo maana baada ya Mpanzu kucheza mechi yake ya kwanza nadhani ile na Kagera, sio? Niliambia watu kwamba Mpanzu ana zile cheche ambazo mashabiki wa Simba ndio walikuwa wanataka kuziona kwa Ahoua. Kwa sababu Ahoua hana vitu vingi ambavyo Mpanzu anavyo. Kwa Ahoua atakupa namba, alafu kuna vitu vingine ndio Mpanzu atakupa nje ya namba ambazo Ahoua anaziweka. Sasa wao walikuwa wanataka vile wanavyo Mpanzu jumlisha na namba vote vio kwa Ahoua. Haiwezekani. Sisi unajua Watanzania tuna namna yetu ya kuutizama mpira. Tuna focus zaidi na madhaifu ya mchezaji kuliko mazuri ya mchezaji. Yaani sisi waga tuna focus kwenye madhaifu zaidi, yaani kitu gani Mkule hawezi kufanya. Hatufocus kwamba Mkule ni mzuri kwenye kitu gani.
Ndio ilivyo. Ndio ilivyo.
Na haipaswi kuwa hivyo sometimes. Yeah? Sio tu unahangaika kuangalia mapungufu ya mtu. Wapi ni mzuri na hicho ambacho ni kizuri kina manufaa gani?
Tunapoenda kusahihisha jambo si lazima tunoti makosa?
Sio kila wakati utanoti makosa. Kuna wakati makosa yako yatafunikwa kwa mazuri yako. Sio? Na kama una nafasi ya kuboresha mazuri, boresha mazuri kuliko kuhangaika na makosa. Hauwezi ndio maana tunasema no one is perfect. Hamna mtu ambaye ni mkamilifu na hawezi kukamilika.
Okay.
Kwa hiyo Ahoua hawezi kukamilika katika namna ambayo wao wanaitaka. Wa focus kwenye kuangalia kitu gani Ahoua anaweza kukifanya na kina value gani kwenye klabu yao. Kama hicho ambacho yeye ndo mzuri kukifanya na hakina thamani ndani ya timu, basi then fine. Lakini kama mtu akawa mnajiuliza mbona Ahoua apigi visigino, apigi vibaiskeli, hiyo sasa hiyo ni swala lingine. Ukichukua miongoni mwa viungo ambao wamecontribute goli nyingi, jina la Jean Charles Ahoua liko pale kwenye ligi tu. Sio sisemei Simba peke yake. Nazungumzia kwa viungo waliochangia magoli mengi, Jean Charles Ahoua jina lake utalikuta pale juu. Lakini sasa watu wanataka kufocus na vibaiskeli, ameweza kupiga vibaiskeli kisigino, kapiga chenga hatua ngapi? Hiyo ni nonsense sometimes. Una downgrade mchezaji kwa sababu tu afanye kile ambacho anakitaka wewe. Na hata sasa hivi watu wa Simba wanafurahia kile anachokifanya Mpanzu. Lakini ukiwauliza namba ziko wapi, hapo sasa ndo watakaporudi kukwambia kuna vitu vya ziada anavifanya ambavyo sasa kwa wao ndo hawakutaka kuviconsider.
Kwa mfano kama leo kwa Mpanzu ungeweza kuzungumza, nadhani kilichomwokoa Mpanzu leo ni assist.
Wanachora mstari.
Baada ya ku assist.
Mara baada ya wapinzani wao ama wahasimu watani wa jadi Young Africans kuondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakishia hatua ya makundi hapo jana, lakini hawakutumia vyema uwanja nyumbani na kushindwa kupata alama tatu ambazo walikuwa wanazihitaji. Wekundu wa Msimbazi Simba leo wakiwa wanakamilisha ratiba wakiwa tayari wamekwisha kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa hawana mashabiki wao, wameweza kutumia vyema uwanja nyumbani na kuondoka na alama tatu muhimu, mabao 2-0 yakiweza kuhusika katika huo mchezo na Simba kwenda hadi kileleni mwa kundi lao ambalo ni kundi A, Simba ikiwa na alama zake 13, ikiwa michezo 6, Constantine alama 12, FC Bravo alama 7 na CS Sfaxien alama 3. Bravo na Sfaxien wameaga mashindano mapema kabisa. Simba pamoja na CS Constantine mambo yako vizuri kwa upande wao. Ukitazama hapo wamefanikiwa vyema kabisa kuondoka na alama muhimu katika huo mchezo na kuliongoza kundi lao. Tuambie na wewe namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, nini hasa kimekufurahisha kwa wachezaji wa Simba? Tujuze, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.